يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. صدق الله العلي العظيم. Nukta tunayoendelea nayo ni nukta ya mitandao ya mawasiliano ya kijamii, ambao jana nilizungumza kwamba Uislamu umetilia maanani kitu kinachoitwa mawasiliano. Kwa chache yambo ni kupisiana salamu. Baadhi ya hadithi zimetuambia waweza kupisiana na mtu salamu kwa siku zaidi ya mara 10, kila mkipishana, mkiepukana, mkionana. Na baadhi ya hadithi zimetuambia sio tu kupisiana salamu, tupeane na nini? Na mikono. Tasafahu, peanani mikono. Yote ni kutaka kujenga kitu kinachoitwa mawasiliano katika jamii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaka umma wa Kiislamu uwe ni umma wenye umoya, ni umma umezoshikana, ni jamii ambayo imefananishwa na jengo limezoshapatana, kaannahum bunyanun marsus. Ili kuufikisha umma uwe namna hii, ni lazima kuwe na ijraat au mambo fulani ambayo yataweza kufanyika, na ndio hizi zitu tukaikewa kusalimiana, kutembeleana, kuzuriana, akiwa mgonjwa mtu kaenda ukamwangalia, na mengi katika hayo, ujirani, silaturrahim, kuunga nini uzao, yakapanda. Sasa hizi zombo za kijamii katika dori lake kubwa la kwanza ambao sisi kama Waislamu tuwaweza kuzitumia ni katika kuboresha haya yetu ya Kiislamu, ambayo yataka kuhakikishwe watu kuyuana. Naam, sipingi mfano, huwezi kwenda kumtembelea shangazi yako kila siku, huwezi kwenda kumtembelea nyanya yako kila siku, Waweza kumtumia message kumuyulia, waweza kumpigia simu kufanya nini? Kumuyulia, waweza kutumia mitandao ya kijamii. Bila shaka ni kitu ambacho kwamba chatakikana na chapendeza, na bali baadhi ya ulamai wamenena kina na zile thawabu za nini? Za silatur rahim wapata kwa ile shilingi 5 utakayokuitumia pengine wewe kwa gharama za kumjulia hali nduyo, kumjulia hali mamako pengine mko mbali, kumjulia hali jirani yako umesafiri, ni zitu zatakikana. Kwa hivyo mahala pa kwanza ambapo napenda kushajiisha ni kwamba tusiziangalie tu saa zote hizi zombo kwa janibi yake salbi, zinao janibi ijabi, zinao upande mzuri, na tuziboreshe katika kujuliana hali. Lakini katika kuboresha kwetu kujuliana hali, tuwe na mipango, tuwe na miko na desturi na kutunga hususia za watu. Wewe umeambiwa leo ukenda katika nyumba ukagonga hukuitikwa, shikandia wende zako. Sio hadithi zimetuambia namna ile? Umekwenda wewe mlangoni, umegonga mara ya kwanza, umegonga mara ya pili, umegonga mara ya tatu, wenyewe wako ndani, hukuitikwa, fanya nini? Hizi tusizitumie tu katika kugonga milango, kuwe na mipaka pia katika kutumiana hizi simu. Angalia ni wakati gani utampigia mtu simu. Umepiga haikushikwa, yani umegonga hakufungulia mlango, watana nayo. Kuna adabu watu watakaojifundishe katika adabu tawasul, adabu za nini. Pili, na wenye simu leo wataka wafundishwe baadhi ya adabu. Leo waweza kwenda ofisini au kwenda kumzengea mtu, wewe ukenda asubuhi ukashika foleni mpaka upatapo nafasi ya kuingia saa ngapi? Ni saa 4. Umepoteza masaa yako 4 kushika foleni na appointment. Kesho ungie kwenye ile ofisi, mtu apige simu pale kwa pale, uwatoe wewe, asikizwe nani? Mwenye simu. Ni makosa sana zitu kama hizi. Leo watu wakwambia wewe badali ya kupanda gari uende mpaka umfikie ule mtu ushike foleni, wafadhali umpigie simu utampata haraka. Sawa, mpigie simu, lakini wewe unaopigiwa usimpuze ule alokuya ambao una ahadi naye, pengine umeagana naye, bwana kesho tunataka kuonana saa ngapi? Saa 4, mimi nina mazungumzo na wewe, tukutane kesho saa 4. Amekuya, ameketi, amekungoja, ameingia. Alipoingia jamaa mpigia simu, hata hamuna ahadi na yeye, wewe umemwataushishe simu uzungumze. Hizi ni zitu ambazo kwamba ni mukhalifu adabu ya nini za Kiislamu katika kutungana, zataka ziangaliwe. Lakini narudi pale pale, ni zombo zataka kutumiwa katika upande huu. Pili, ni zombo ambazo twaweza kuzitumia katika kuboresha Uislamu wetu. Na katika kuboresha Uislamu kuna sehemu nyingi, nitazigusia haraka haraka, hiyo nataka kufunga darasa. Mwanzo, katika kuboresha maarifa yetu, hii mitandao ni zombo ambazo zina elimu sana ndani, lakini si elimu tu. Kwa kadri zenye elimu na ya upuzi ndani ni mingi sana, na ya anasa ndani ni mingi sana, na ya upotevu ndani ni mingi sana, lakini na ya elimu ni mingi sana. Na ni shortcut ya mambo mingi ambayo kwamba zamani ukiyataka waweza kutukua muda mrefu mpaka kuyafikia, yeo wayafikia kwa muda mfupi na kwa njia rahisi na ya sahali zaidi. Hii mitandao sasa ni lazima waqian, yani basi tuone uwezo saa nyingine na watu wetu pia kwa upande mwingine Lakini mimi niko na baadhi ya marafiki katika hizi kurasa za social media, wengine walikuwa walimu zetu Arabuni, Libnani, wapi. Utaona kila baada ya mwezi, miezi miwili, kualikanwa warsha, semina, wakusanywa vijana wenda kufundishwa jinsi ya kuitumia hii nini mitandao. Sababu haya si mambo ya kuzungumza darasani, mengine hayatoshi. Darasani ni kufanya nini? Ni kuhamasisha na kuamsha zile nini nukta muhimu. Lakini waqi'an leo jamii yetu kulingana na hatari hii ya hii mitandao yataka kupangwa na kutafutwe organization kufanywe ya vijana ya umri fulani mpaka umri fulani, mathalan miaka 15 mpaka miaka 18, miaka 20 mpaka miaka 25, kwa sababu kila age kuna changamoto zake tofauti, wanawake, wanaume. Watoto wetu waetewe ma expert wa mambo haya, waoneshwe. Wewe mtu anaweza kuwa hayui. Wewe mtu anaweza kuwa, mfano tu mimi nitawaambia, mtu anao Facebook, watu amedownload Facebook, amedownload, ameambiwa ufanya hii, aombe utasajili, utaandika na lako, utane, imemalizika ndio nini, yeye ungia kiangalia, akisoma ule ametupa mpira, ule ametupa nini, kitoka kenda zake. Hajaijua Facebook kwamba ina mambo zaidi ya wewe kuingia kuangalia yale. Yani mfano leo magazeti yote Kenya tu, magazeti yote Kenya yana peji kwenye Facebook. Magazeti yote ambao lao wewe leo utakwenda ujiunge na peji zile kupitia kufollow ama nini like, wewe waweza kuwa ni niaba ya kusoma gazeti, huna haja tena kusoma gazeti. Latest habari, na habari wewe zitakuya kesho kwenye gazeti zikiwa zimetendeka saa 4 usiku hapa mpaka zifike kuingia ndege, wewe saa 4 usiku wazisoma kupitia peji yake ya Nation, Standard. Katika Facebook leo mashirika international yote ya ulimwengu ya habari wana peji zao. Na hapa mfano Facebook, sitaki kwenda kwenye nyingine, Twitter sijui nini nini, tele ziko tungu nzima. Ya Kiarabu, Al Jazeera sijui, Al Mayadini, Al Alam, toka nenda kwenye kizungu BBC, CNN. Hizi zote wewe lau wajiunga nazo wewe wasoma habari latest ziko kwenye chungu, hutokoswa kupitia Facebook. Katika Facebook leo wasomi wakubwa ulimwenguni wote wana peji zao, wasomi wa kidini na wa kidunia, maulamai wakubwa wakubwa leo utastaajabu, wana peji zao, na katika peji zao waweka mafundisho kila aina, makala yao waandikao mara nyingine kila aina wayaweka, wakupa linki za kwenda kuwasoma. Wewe utazipata fikra moto moto, ziko Qum, ziko Najaf, ziko Azhar sasa hivi. Si fikra paka zichapishwe paka kitabu kisikiliamu. Baada ya miaka mitatu ndio wewe umekiona kitabu. Mwenye fikra zimeweza kuteketea, zimeweza kuwekwa store, hazitumiki tena. Na wapa mifano yako yote. Lakini watoto wataka kuketi kufundishwa mambo haya na kuoneshwa na kwamba nyinyi hunu ni ulimwengu, waweza kuwaondoa hapa mulipo ukawapeka mahala sipo kimaarifa nyinyi. Sawa, maarifa ya kisiasa, maarifa ya kiuchumi, maarifa ya kidini, kujua Uislamu wao, kila aina na mifano zaidi ya hapa. Vile vile hii mitandao twaweza kuitumia kutangaza Uislamu leo. Tangaza Uislamu kila mmoja kwa juhudi zake, kuonesha akhlaki za Kiislamu, ambalo hili pia ni tatizo kubwa leo. Mimi nilipokuwa nimejiunga na hizi grupu za siasa, kuna grupu za siasa kadha wa kadha, ama peji za kisiasa za huku kwetu, za pwani, Lamu Politics, sijui Mombasa toa donge lako, sijui kadhaa kadhaa kadhaa, ziko pages. Lakini ni yale nena, ni masala ya takatarshid, Utaona zile baridi yabisi zetu, kutukanana kwetu, kukhtalifiana kidogo, huyu muunga mwanasiasa huyu, huyu muunga mwanasiasa huyu, mpaka kuwa na makafiri, mpaka nini. Haya maradhi yataka muda mrefu kuyatibu haya. Zini zitu zataka watu waketi waelimishwe. Ukienda kwenye kurasa za dini ndio kabisa, huwezi uende wewe upate watu waketizie wamekhtalifiana, hujadiliana dalili kwa dalili, mkutukananwa tu, hoyo nkafiri, hoyo ni hoyo, amwambia mtu nkafiri, yeye kutamka shahada hayui. Wallahi ukamwambia keti uitamke shahada kwa harufu za Kiarabu sawa sawa, hayui. Uketizie huwa kuwa watu mpaka matatizo yako haya. Haya yataka kuelimishwa, yataka kuelimishwa na yataka mawarsha na masemina, lakini twaweza kuutumia mitandao hii tuoneshe picha. Mimi nataka hapa Mwenyezi Mungu asema hanifa, dini ya Uislamu ni dinan hanifa, samha, dini nyepesi, dini ya kuvutia, dini ya kupendeza. Usimuoneshe mtu dini soeleweka. Haya ni matatizo tuko nayo. Wajua hii ishu ya inayoitwa tataruf, siasa kali, tumetiliwa propaganda ya siasa kali mpaka tumekuwa na sisi kweli tuna siasa kali sasa hivi. Kwa sababu siasa kali ni nini? Ni kila kitu ni kutusa mipaka. Ukikhtalifiana na mtu tufaha rangi nyekundu, tufaha rangi ya manjano, kumhumaliziana. Matatizo haya. Haya ni maradhi yataka kutibiwa. Na mashekhe watakuwa responsibility kubwa. Wale mashekhe waketio wakapampu watu ambao wao wanapopampu watu hawajafika kwenye hiyo sifa ya radicalism. Mimi huambia kila siku, au mashekhe wenu wawafundishao wakawatia moto wakawaambia ni nani fulani kafiri, tukipambana upigana makamama, uketi tukala pamoja, uketi tukazungumza, nyinyi ndio hubaki kuwasha moto kotini. Mimi huambia kila siku vijana, tusitezane shere. Mitandao yataka kukontroliwa katika mambo kama haya, kwa sababu tuna haja ya kuondosha. Angalia al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sikilizani hii hadithi. Na Imam Sadiq si wa Mashia peke yake. Imam Sadiq amemsomesha Imam Abu Hanifa. Imam Sadiq amemsomesha Imam Malik. Wenyewe wanamuita ni ustadhul madhahib. Wafuasi wake walipokwenda wakawa wataka muongozo, tutautangaza vipi Uislamu? Aliwaambiaje? Aliwaambia kunu duatan lana bighairi alsinatikum, jaribuni kuwa ni wenye kufanya dawa kwa zitendo zenu, si kwa ndimi zenu, yani kwa behavior zenu. Watu wakiona munavoishi, mulivyo wa kweli, mulivyo na ustaarabu, mulivyo watu wa kuheshimu watu, mkubwa mtoto humheshimu mkubwa, watapenda mambo kama yale. Usiwe kama ule bwana mmoja Yahudi ana miaka 70, alikwenda kwa Muislamu akamwambia, bwana, mimi nimeketi na hawa Waislamu, wengine wanena Kiswahili Sudani, wengine mwapi, wengine wanena cha kutungwa, wengine wanena cha kweli. Almuhimu alikwenda akamwambia, mimi nimeishi na hawa Waislamu, mmependezwa sana na hii dini Sheikh. Hao watu ninavyowaona wanavyoishi, hawana balaya, watu wapendana, watu wa nini. Mimi nitaka kuwa Muislamu, lakini siwezi kuwa Muislamu mpaka mwanzo kidogo nipate maarifa. Waonaje wewe ndio rafiki yangu wa karibu, nimekuona Muislamu, niye uande kunifundisha? Akamwambia inshallah tuande hiyo. Akaanda, akamwambia bwana, Uislamu ni dini ya dhiki, kwanza kila siku kuna kazi ya kuswali. Sikilizani vizuri. Kuswali na time zingine utaamka alfajiri na baridi, saa nyingine kama huku uzunguni, barafu ushuka, lazima utawadhe, uteteme na nini. Kisha kuna nahono mwezi wa Ramadhani ukia utaketi na ndaa. Kisha kuna nakwenda haji, wewe sijui utundanye senti mpaka utimize uende dharubu maguu pijwa zikumbo ukiangushwa kwa huku huku. Yani akamuelezea sampuli hiyo. Sasa wewe maliza mwenyewe mpaka mwisho.
Wale jamaa akamwambia, dini ngumu? Akamwambia ngumu sana. Basi mmeghairi, singii tena kwenye dini ya Uislamu. Akaondoka. Alipoondoka kulikuwa kuna mwendani wake ule jamaa Muislamu, umsikia ile maneno amwambia ule, akamsonga akamwambia, wewe vipi bwana? Mtu amekula amekwambia yeye ameupenda nini Uislamu, ataka kuingia kwenye Uislamu, mbona umemkimbiza namna ile? Akamwambia, pwipwi, miaka 70 ula magoma, kesho tuingie peponi pamoja. Ule guu kaburini shekhe, guu kaburini, akipiga shahada yeo, yani zile baa amezokwenda raha, miaka 70 ule hula raha, mimi miaka 50 uswali, kesho sarka zote twenda peponi. Hakuna mambo haya. Ndio hawa Waislamu wa leo wengi wako sampulini. Naambia itakuwa bwana, tatu enjoy na nini ya iona hii aklia, hii aklia wanayo watu wengi leo. Kuna watu huona labuda jamaa akiongezeka peponi si tutapunguziwa. Ni kama ile mtu amekuya amekwambia, bwana mimi nimekuya kutoa zaka, nitukuzie milioni 1, nikusanyia watu, ukakusanya mara ukamuona na mwingine, wala usiongeze watu bwana, hizi milioni tu, ukituongezea watu utafanya nini? Badala ya kupata 50 50 utasababisha tupate 20 20. Sasa punguza watu bwana, hiyo list ni nini? Ni kubwa, sivyo ilivyo wewe? Sasa watu huona labda hii pepo kama hizi zaka za binadamu, labda kwamba itayaa, kwa hivyo tupunguzane. Ha? Turudi kwenye mada yetu. Kunu duatan lana bighairi alsinatikum, oneshani akhlaqi za Kiislamu. Wallahi ndugu zangu, nawapenda wale wasomi wasome Uislamu. Mfano hata ule Uislamu uliopiganwa jihadi, ulimwengu mzima Uislamu haukupekwa kwa jihadi. East Africa, nionyesha jihadi iliyopiganwa East Africa ya kuleta Uislamu ni jihadi gani? Nionyesha katika historia kwamba kulikuwa majeshi ya kupigana jihadi yakaita Uislamu East Africa. Hakuna. Nionyesha mwanachuoni alotoka rasmi kuya kuweta Uislamu East Africa. Hakuna. Uliingiaje? Peke yake kwa wafanyabiashara kutangamana na watu wakaonekana tabia zao, watu wakaupenda Uislamu wakaingia. Somani katika history. Uislamu umesambazwa na wafanyabiashara waliokuwa wakia huku kila aina, watu wa kutoka sehemu za mbalimbali, Shirazi, watu wa kutoka Omani, watu wa kutoka Yaman, watu wakia wakitangamana na watu, watu wakiwaona hawa nani, hawa Waislamu, ndio hii ndio dini ya Kiislamu, ndio mambo yake. Ukifanya biashara na mtu uaminifu, hakutaki kuandikiana rasiti, hakurushanwi, watu akavutiwa. Siku moja nilizungumza, kuna kanuni ya kijamii, na kanuni za kijamii ndugu zangu si rahisi kuzivunda. Waislamu peke yake wameivunda kanuni hii, hakuna mwingine. Kanuni ya kijamii yasemaje? Yanena annasu ala dini mulukihim, watu siku zote hufuata dini za wafalume, yani mahala ulipoutawala ndio watu walipo. Si rahisi upate utawala dini nyingine, watu wakhalifu dini ile, isipokuwa Waislamu waliivunda hii. Waislamu waliwasilimisha watawala wafundiwe kwenye majela, ule mtawala anaokuja pale jela wakamsilimisha. History peke yake, nendani mkasome Tatariyin na kina Genghis Khan walipokuja wakaingia katika maeneo ya Kiislamu, wakawapiga Waislamu, wakawashinda, wakawatawali, wakishtuka wafalme wao silimu mmoja mmoja. Waislamu wafalme wale wamezokuya, wametoka watokako ya kuwapiga Waislamu, kwa kutangamana nao Waislamu watumwa, manyonge, wametawaliwa, wakawaathiri mabwana zao. Hii ndio tarikhi ya Uislamu tulionayo sisi. Sio Uislamu huu, Uislamu ndaa leo. Uislamu wa kila mtu kumtukana mwendani wake, Uislamu wa kila mtu kumtoa mwendani wake kwenye dini. Hii mitandao ya kijamii ni fursa. Ni uona nyinyi tukitukanana sisi kwa sisi, wale wendani wetu tuangalia tu namna hii. Tuambia mahala pa kwenda, ikiwa wao kwa wao fanya na ile, sisi tutafanya nini? Watu isoma hii. Mimi huambia mara kwa nyinyi, mtu kuangalia zitendo zako hakuangalii maneno yako. Ule tour guide, sisi unena beach boy, tour guide.
Umtukuzie mwanamke wa kizungu amempenda, akamtongoza, wakakubaliana, lakini akamwambia mimi nitaka usilimu ndio nikuoe, siwezi kufanya kitendo na wewe bila ya kusilimu. Akamwambia lakini sasa mimi nitasilimu vipi? Nitasilimu tu, kwani nkoi tu utoka huku kutoka Manchester ukaingia Arsenali? Akamwambia nataka unifundishe Uislamu. Hawezi kumfundisha. Kama basi nizengelee zitabu niletee za Uislamu. Kamzengelea ule zitabu, akampekea ule, akasoma akasoma akasoma. Baada ya muda akamwambia sasa mmeufahamu Uislamu. Akamwambia sasa, akamwambia nimeamua kuingia kwenye Uislamu, lakini wewe hustahiki kuwa mume wangu. Yani baada ya kusoma mimi nimeona wakati wa swala wewe ndio kuswali. Yani mfano wa vitu kama hizi, nimeangalia yale maadili yamenivutia, lakini huyaangalia kwenye karatasi kisha kakuangalia na wewe, sikupati na wewe hata moja katika yale. Mfano wa pili, ule alomwambia pia mzungu akamwambia, bwana wewe nataka uingie kwenye dini yetu kwa sababu dini yetu ni suluhisho la kila kitu duniani, mpaka uchumi na dini yetu bwana, ukiingia kila kitu suluhisho. Akamwambia la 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 la, hasi suluhisho, suluhisho mimi, kwa sababu wewe huwezi kula paka mimi nie. Wewe kitokuya mimi mzungu huna senti za kula. Sio haya yo. Imekuwa wazungu hawakuya, sisi uchumi hakuna, hatuna kazi. Kwa nini wazungu hakuna bwana? Yao mababu zetu wote waliishi kwa senti za wazungu. Sasa hono Uislamu ambao ni suluhisho la maisha, kwa nini usikupe suluhisho bila ya mimi kafiri? Mbona huwezi kupata suluhisho mpaka niye kafiri nikupe shilingi 500? Ni mifano hii nikombea mato yetu. Sasa wakati tunaponena Uislamu ni suluhisho la maisha, Uislamu una masuluhisho ya kiuchumi, wewe waonekana hufandaa. Sasa masuluhisho hayo yako wapi? Kunu du'atan lana bighairi alsinatikum, tuishughulikieni kuitengeza nafsi yetu na kabla ya kutengeneza wengine. Ndugu zangu, sitoendelea zaidi katika nukta hii. Nataka kufunga leo bahthi yangu kwa changamoto zinaokabili media katika Uislamu, na nitazisoma mbio mbio kwa dakika 15 nilizonazo takriban. Natumai kwa yale aliyoniafikia Mwenyezi Mungu kuyazungumza, tumeweza kupata mtazamo kwamba hiki chombo kinachoitwa media kina umuhimu sana katika maisha yetu kama Waislamu, na hatuwezi kutembea ikiwa hatuna chombo kama hiki. Suala, je, tunazo sisi zombo hizi? Na je, ikiwa tunazo zafikia kiwango kinachotakikana cha ukubwa wa Uislamu na kupambana na wendani wetu? Na kama hatujafikia, ni matatizo gani na ni changamoto gani zinazotukabili? Ukweli wa mambo, kunena hatunazo itakuwa sio sawa. Na mimi nazungumza kila mahala kwa ulimwengu mzima na especially kwa Kenya, tunazo za kutahaji mbili tatu, ingawa hatujafikia kiwango cha changamoto na Uislamu unavyotaka, na tulichelewa kuingia kwenye uwanda. Ukia kwetu leo kabisa, ukiwa utazungumza Amu, utazungumza Lamu County, ndio tu bado kabisa tuna leo kabisa. Na wenzetu wengine tunaowaita ni wageni wamezokuya wakatudirika miaka 10 15, wameshakuwa wana redio zao. Ngawe waziona nza kutangaza mpira, ngawe waziona nza kutumiana salamu, nza makona mafahali kupigiana simu, uzisikiza mimi saa nyingine, maanake utafikiri ni chama cha nini cha nini, lakini zile zote ni zambo za kuvutwa vijana. Lakini suala ni hili, siku zote usimlaumu mtu, siku zote jiulize, kwa nini yeye alikuwa mimi sikuwa? Approach mbili tofauti hizi.
Approach moja ya kubakisha pale pale ulipo. Approach ya pili ya neno lile lile ya kufanya wewe ubadilike. Unapomwona mwenzako amekushinda, unapomwona mwenzako ana kitu ambacho wewe huna, utauliza kwa nini yeye anacho mimi sina? Kwa nini mimi nsiwe nacho? Kwani amenizidi nini? Hiyo ndio itakupa wewe changamoto ya wewe na kesho kuwa kama yeye. Lakini ukibaki na usulubu, alinitukulia ilikuwa nzangu, alipokonya, aliponietewe mimi, hizo zitakubakisha kila siku nenda siku rudi, hupigi hatua kwenda mahali. Hii ndio hapo. Sasa leo sisi tunaposema wasokuwa sisi Wakristo wana redio yao, wana haki ya kuwa na redio yao. Yetu iko na kwa nini tusiwe na yetu? Sasa hapa ndipo nitaka kuzungumza hizi nukta tano, muzisikize kwa uzuri. Kwa nini tusiwe na yetu? Ya kwanza, hatuna kitu kinachoitwa tansiq. Resources tunazo, lakini tuna tatizo la jinsi ya kuziendesha resources zetu. Nitawapa mifano. Ima tatizo liko hapa, donors wetu wataka kuelimishwa katika jinsi ya kupeana hizi resources. Donors takuta mathalan kiswa cha Juha, mimi hunena siku zote. Juha amejepewa ndiani, amepokonywa nguo uchi, amekwenda ameingia kwa rafiki yake kijijini. Akiingia rafiki yake amwambia nikupikie nini? Amwambia itbakhu li jubbatan wa qamisa, nipikiani juba na kanzu Sheikh, mimi sitaki chakula, mimi tupu. Haya ni matatizo yako katika huku juu huku kwa hawa madonors. Wametengenezwa akili zao kwamba kufanya wema na kheri kwa kadiri ya kujenga msikiti na kufukua kisima na kutoa chakula. Kesho ukamwendea tajiri kwamba kuna redio yataka kusponsiwa fi sabilillah milioni 5, hakupi. Siku ya pili atakwambia sina. Siku ya tatu atakwambia kupa milioni 1 atakagawanye chakula. Fanya nini? Sijui tumeelewana vizuri sana. Hii ni tatizo. Tatizo la duplicate. Duplicate. Leo sitaki kuzungumza madhahabi. Madhahabi yana haki. Pengine wewe umeona msikiti hunu mashia wataka kujenga wako wa Sunni. Wewe umeona hunu wa matari huu ni khurafa na hazisihi sala ndani, wataka kujenga wako wa salafi, sawa. Lakini msikiti madhahabi mamoya, tarika moya, mtaa mmoja wa watu 100 hujengwa misikiti mitatu. Lakini sasa utafanya hivi? Na watu wakiwalaumu mashehe, msiwalaumu mashehe. Mashehe kazi yao ni kutekeleza wanazoetewa kulingana na matakwa ya nani? Ya donors. Huna ruhusa ya kuzikonesha, na ukizikonesha umefanya khiana katika kazi ya dawa. Hakuna ruhusa ya kukonesha. Mtu ametoa wakfu, mtu amenena hii jengwe msikiti, huwezi kubadilisha ukajenga nasari. Unless umrudie mwenyewe umconvince mpaka akubali akwambie sasa nimebadilisha, si msikiti ni nini? Ni nasari, nenda kajenge nasari. Lakini wewe ukaitokea tu na uwerevu wako, tatahamalu almasulia. Ule msikiti ni deni uko kwenye shingo yako, ingawa nasari imejengwa. Na zitu kama hizi hao mubalighina wapia wangiao kwenye uwanda ni muhimu wawe na hadhari nazo hizi. Talipa ni deni mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna msikiti una deni uko juu ya shingo lako. Ulikubali wewe ni msikiti ulipotukua, kwa hivyo ni lazima ujenge nini? Msikiti. Ulikubali ni kisima ulipotukua, ni lazima ujenge nini? Kisima. Sasa haya ni mambo ambayo nayaita mimi, kuna haja ya kufanywa awareness kwa jamii na kwa madonors na kwa michango. Leo wewe itisha watu sasa, yaambie takufanywa mchango kujenga msikiti, inshallah zitatoka milioni 4 milioni 5. Waitishe watu mwambie takufanya mchango kufungua redio mimi. Basi inshallah ukipata shilingi 50,000 mwanamume ni wewe. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, waweza ukapata mara nyingine dona akakupa funds, hizi endesha redio, hizi endesha TV, sawa.
Narudia pale pale, kawadir ziko wapi? Human power. Kwa sababu mi huambia kila siku, kuwa na redio yetu, kuwa na university yetu, kuwa na uitwaje school yetu, taja mpaka mbele, si yetu kumiliki title deed yake, ni yetu tulioko pale ndani. Nani? Ni sisi. Wa ila tuna zetu nyingi leo ki title deed mpaka sasa nzetu. Lamu Boys yetu. Sawa vizuri jamanini. Lamu Girls ya nani? Yetu. Yetu. Swala yako hapo. Kwa hiyo waweza kumiliki karatasi na ina ukaandika na langoni andika Bismillahirrahmani, andika sura sahafu nzima uandike ukutani. Ndani hakuna mtu wetu, ama watu wetu ni 20%, 30% yetu. Unakumbuka mwaka wa 2016 kama sikukosea, baadhi ya board member wa Swafaa Academy tulikwenda kukutana na profesa ambaye ni Vice Chancellor katika Pwani University, Profesa Rajab. Katukaribisha uzuri, tukamwambia profesa, tumekuja kwako, tunataka ushauri, tuongoze na sisi. Gani? Namwambia sisi tuna nia ya kujenga college. Waki yani ilikuwa iko, mwenye ardhi ashajitolea, plani ishachorwa, donors waanza kwenda mbio. Watakujenga nini college? College mtaka kujengea biashara ama mtaka kujengea watu wenu? Kama mtaka kujengea watu wenu. Akatuambia mimi nawaomba msijenge. Sikilizani uzuri. Akamwambia kwani? Akanambia hakuna namba ya watu wetu watakaokuya wataifanya hiyo college iwe yenu. Akanambia wata niwape statistics za Pwani University. Huitwaje? Huitwaje? Pwani University. 10% peke yake ndio wa Pwani. Sikwambii Waislamu. 10% peke yake. Haya maneno utuambia ni profesa nani? Ndio wa Pwani. Sasa anaambia hiyo ni ya Wapwani ama ni ya nani hiyo? Sijui umeelewana vizuri sana. Akanambia kama watu hawajawa tayari kujaza, msijengeni zituo, zitakwenda. Zitakwenda. Na waqi'an nimejifunza mambo makubwa sana kwa Profesa Rajab. Na nimekuja kurealize kuna mambo mingi ilikuwa watu wetu wa bado kumbe. Bado kabisa. Kwa sababu hatuwezi kukimiliki kitu kama hatuko wenyewe pale ndani. Mimi nitawapa mfano kwa ndugu zetu, sipendi kuzungumza ukabila, kwa ndugu zetu wa Somalia. Nendani kila kitu kikiwa chao, waangalieni wao wakoje, hata hoteli yao iangalieni. Hata hoteli yao ya kunwa supu nendani muwaone, itakuwa wanwa supu ndani mbao. Ile ndio maana hiki nchetu. Hata kama supu yao ya pale hotelini kwao itakuwa ghali kuliko supu ya watu wengine, watakwenda kunwa supu yao. Sisi supu yetu mahala umekosa senti ndio huenda kwenye supu yetu. Ukipata senti kwenye supu yetu ukimbia. Takuya mtu ustadhi ayua na mwanangu sikupata senti za kusomesha nikuetee, mwetee huko tusomeni bure huko ndio tuketi tuvundikane huko. Lakini akipata chake akiwa aweza kulipa 100,000, 150,000, wewe ukamwambia siku gani ile ameanza yuzi tu, ana experience, hawana walimu expert. Itakuwa hakuna walimu expert kwa sababu sasa ana senti. Akikosa senti ataka msaada, takuya kwa nani? Kwako. Hivi ndio tulivyo. Sasa Profesa Rajab ananiambia don't waste your time. Bado haujafika kwenye kiwango cha kuwa na zitu zao. Afadhali akanambia mkiwa muna pesa za kusomesha, za kujengea macollege, muwapeleke hawa vijana wakasome kwenye macollege yao, ni aula zaidi kuliko kwenda kuzitupa 200 million, 300 million kwenye ardhi zikawa ziketizie zimekuwa tamia. It's a big project ilikuwa. Ilikuwa ni project ya tembea kutoka kwenye 200 mpaka 300 million. Usitupe tiati namna ile. Kisha ule kupita kwa huku, ule kupita kwa huku, ule ukwambia yao, ule sijui expert, ule sijui yao ni yao. 300 million zile kwenye ardhi ni zetu. Ndizo tuzankuwa zetu.
Mtu ukisahau kumpigia salamu haitena kusoma kwako. Ala kulli hal. Ala kulli hal, tusende kwenye mingi. Tuende katika mambo mengine. Alhaimana siasia, pia influence ya kisiasa ina matatizo. Leo utakuta ukitokuwa mrengo hunu upati taathiri. Leo waweza kuifuata wewe leseni ama huitwaje hizi web hizi nini frequency za radio ama za TV, nyaka ngia nyaka toka usipoe, mpaka wewe ndio ukapiga maondo kwa wanasiasa, mpaka ukubali kuwa mtiifu kwa nani? Kwa wanasiasa. Ni katika mambo ya changia na kukosa wasomi wetu wa kuendesha hizi zitu ambao tunahitaji leo. Na hapa mimi nataka kuzungumza kitu kimoja jamanini, vijana, nasaha yangu kweli. Udaktari ni muhimu, somani udaktari. Injinia ni muhimu, somani injinia. Lakini kuna kozi nyingi ziko ground na demand zake ni kubwa za kazi, sisi hatuzitia akilini. Na hakuna jamii itakwenda bila ya hawa watu. Mawakili wako wapi kwetu? Na ni umma gani leo utapigana bila ya kuwa na nani? Na mawakili. Wako wapi mawakili? Tapata utaniambia fulani na wayua mmoja ama wawili watatu, bado ni namba kidogo sana. Angaliani watu wameziona gap, wote wameteremka, wamekuja kuzifungua ofisi, utufanyia nini? Utufanyia kazi Sheikh. Kila mmoja katika sisi kila siku wapekee 80,000, 60,000, 80,000, 60,000, 80,000, 60,000. Leo kumekuwa na ofisi ngapi hapa Lamu za mawakili? Zile ni nafasi za kazi. Haya, hatu qualify kusomea uwakili. Kuna wale makarani wanaofanya kwenye kazi ya ofisi za nani? Za mawakili hao. Atakikana kidogo wawe na knowledge fulani, si kompyuta tu. Wale ndio wanaowapangia faili, sijui mimi hizi qualification, lakini nimewahi kuulizia haya mambo nikaambiwa hakuna kijana wetu hata mmoja huqualify kuwa katika ile sehemu. Katika kila ofisi ile nafasi ya kazi hakuna somea. Na pengine inaweza kuwa si tu hutosha kufanya mambo haya. Sisi kila mtu anataka kuwa medicine engineering, medicine engineering, na hakuna mwenye senti za kuwa medicine. Kutoka nyumbani primary umesomeshwa kwa mchango na umetarget unataka kwenda kufanya medicine milioni 5, utazitoa wapi milioni 5 wewe Sheikh? Hizi fikra nataka watu waziue Sheikh. Kila nyuni huruka kwa mbawa yake. Kwa hivyo kuna hizi kozi leo katika media, vijana zetu wasomeao katika media wangapi? Ha? Media ina tandu nyingi ndani, ha? Kuna fundi wa mitambo, kuna watu wa uhariri, kuna nini, kuna kuspecialize karibu aina 5 6 au zaidi ndani yake. Nani wasomeao katika vijana zetu? Tutaendesha vipi utawala tukiupata ikiwa hatuwezi kuimiliki media? Hizi nafasi redio zimezoingia na nini na nini na TV, vijana zetu watapata vipi nafasi kwenda kutangaza ikiwa hatusomei media? Hakuna itia akilini. Endelea mbele. Mwisho namaliza, nifunge darasa yangu hapa. Azamatul amali muassasi. Azamatul amali muassasi. Jamii yetu tatizo tulionayo, tatizo moya la kimsingi ni kukosa ile tunaoita kufanya kazi kitaasisi. Tuna shida sana sisi. Sisi tunataka kufanya kazi ki-individual, kibinafsi. Na ulimwengu wa sasa ni ulimwengu mambo ya ubinafsi hayawi. Ni lazima mambo tuende kinini? Kitaasisi. Angalia leo, ukitaka nitakuletea mifano kabla ya nini mpaka huu. Watu watakuwa kwa msikitini wakiteta, watajengwa msikiti wa pili. Hiyo ni tatizo hili ninalozungumza. Watu watakuwa katika chama wakiteta, wataunda chama. Kwa sababu dhihnia ya kubaki na taasisi na kukhtalifiana ndani ya taasisi moja na kufanya kazi pamoja hakuna. Kila mtu ataka kuambiwa ni mimi nilofanya, ni sisi tulofanya. Hii ni problem, iko kwenye dini, iko kwenye siasa, iko katika hata hizi organization. Hizi angalia organization zote zinaundwa, hutetwa siku zote ndani ya organization moja. Hatuwezi kuendesha demokrasia ndani ya organization.
Mtu amesimama kwenye chama, amepekwa kwenye mlolongo, ametolewa, atakamsapoti ule alomtoa, utaruka chama tangia. Kwa hivyo issue ilikuwa si organization yangu ifaulu, issue ni ima ni mimi nifaulu au hakuna organization. Si wote hawaona kwenye chama. Kwa hivyo kuna haja ya watu kutengenezwa akili inaitwa al-aqliya al-muassasatia, akili ya kitaasisi. Akili ya kitaasisi ni akili ya watu kufanya kazi pamoja na ushindi kuwa ni wa wetu, si wangu. Hili ndio mzuri. Pati kutayo ina lako wala hupati kutayo ina langu. Ushindi wenda kwenye nini? Jina la nini? La organization, jina la kitaasisi. Na ndio utakuta katika amali za organization sisi tumefeli. Na sitaki kuwavunda moyo sijana, endeleani, lakini kila organization mlioanzisha kabla yenu kwa miaka 30 ilianzishwa, kaiulizeni iko wapi? Ikiwa mwajiita youth, youth ilianzishwa kabla. Na sitaki kutaja watu maina, lakini muulizeni Ustadh Mau, Ustadh Mahmud Abdul Qadir, muulizeni historia yake na kitu kinachoitwa nini? Youth. Kutoka pale Gadeni, kiitwa Gadeni pale kwa dukani kwa Tike utukuni mwapayua, ile ndio ilikuwa ofisi, na pale ndipo walikuwa wakikutana, na pale ndio kulikuwa kuna shababu wa kisawa sawa na kufanywa nini, kilikuwa ndandara ndara, kisha kila mmoja alikuwa nta yake. Kwa hiyo tutaunda youth ngapi? Na certificate zake na kila kitu ziko, na library ilifunguliwa na zitabu. Mwisho nafikiri sasa kila mtu alitunda box yake ukapoteana, sijui ziko tena. Mimi ni mmoja, nakumbuka nilipokuwa kijana nilikuwa na rafiki yangu uko secondary hapa Lamu Boys, nikenda pale tukifanya klasi ya Arabic, bado mimi niko thanawia madrasa. Kukawa kuna harakati za matuition pale za nini, zimefifia, limetupwa lile jumba, twenda kuzengea nyingine ile yetu katika hizo zetu, nafikiri ndani humumunyuka tu, na hakuna yuli zao, na hakuna ataka kuyo, atakwenda wapi? Tutajenga nyingine, tutateta, tutaitupa, tutajenga nyingine, tutateta, tutafanya nini? Tutaitupa. Scriper za zama tele ofisini kwa nani wale, huitwaje ile ofisi ya zama? Ndani mtapata karibu zama 500 600, zingine zimetupwa, hakuna ziuli zao tena, na kila siku badilishwa chama kingine, na kila siku badilishwa chama kingine. Azamatul amalil muassasati. Na hatuwezi kuendesha taasisi kubwa kama hizi, hatuwezi kuendesha mambo sijui ya ma university, mambo sijui ya ma university. Haya si masala ya mtu mmoja wala wawili, hatutoboi. Haya sharti tuungane, tutie nguvu zetu pamoja mahala ndio tuweze kuendesha. Na hii yataka akili ya nini? Ya taasisi, si akili ya individual. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia amali zetu, na nataraji kwa kichache alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelewa, nimeweza kuipa haki hii mada na kugusa zile zitu, na na hakika kuna mengi sikuyaeleza, lakini ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Vile vile napenda kuwashukuru wale walohusika mara hii, vijana ambao wameitolea kulirusha darasa. Mara hii darasa letu limeweza kuangaliwa mara nyingi, sehemu nyingi, na mmoja wao maskini mwisho wa wiki wa mwisho Mungu amempa ajali. Sultan alikuwa akicheza mpira usiku, ampata ajali, ameumia mbavu, zimetoka na zime nini, hata uko kitandani ameambiwa alale asiinuke tu. Pia tutamwambia ustadhi amtilie nia leo Mwenyezi Mungu ampe shifa, ambao ndio alikuwa fundi wetu wa mitambo hapa, ndio anaoshughulika kurekodi na CD na kufanya nini na mwisho. Vile vile napenda tu kuwataja kwa majina Ahmad Muhammad Abdul Qadir, ambao yeye mara hii ndio alikuwa akishughulika na mambo ya kurushwa darasa online. Pia mwanafunzi wangu kijana cha shekhe langu Ali ibn Sheikh Uthman Khatib, ambao yeye wahusika na masala ya editing na masala ya YouTube, na ambao wamefanya kazi maridadi, Abdul Basit na wengine katika marafiki zangu na wanafunzi wako Amerika walikuwa wakizipata, wakizibadilisha, wakizifanya audio, wakizisambaza. Alhamdulillah, wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi khairi. Na waomba tena tubakini dakika hizi 10 tusomeni khitma, tuwapekee walimu zetu, wazazi wetu, ndugu zetu katika Darul Akhira. Na kuna mtu jana aliniuliza suala fupi, nikamwahidi nitamjibu leo. Aliniuliza, huyu ibilisi akitubia Mwenyezi Mungu atamkubalia toba yake?
So asema Mungu amenena toba iko mpaka kisikilie ruhu kilinda koo. Sasa ikiwa haijasikilia kilinda koo, na mimi napenda kumjibu Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake. Yoyote atakayekutubia kwa sharuti za toba, Mwenyezi Mungu atamkubalia toba yake. Suala langu mimi napenda liulizwe hili, je, ye Ibilisi nia ya kutubia unayo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sababu yeye alimwahidi Mwenyezi Mungu sitotubia, sio? Akamwambia tutapambana mimi na wewe mpaka siku ya Kiyama. Sasa sidhani kama yeye Ibilisi nia ya kutubia unayo.